William, nimeona sana watu wanapiga Gachagua kwa hii mambo ya watu wasome kwao ama watu wajenge kwao. William, acha nikwambie, hii Kenya tulipata ukoloni, tulipata independence Kenya mzima sisi wote. President Moi ni Mkalenjin, alirule for 24 years. So hakuna mtu anasema sijui watoto sijui kwetu ilikuwa aje ikarudi aje. Nimeona kuna maswali mingi watu wanajiuliza, mbona Gachagua amesema watu wajenge kwao ama watu wasome kwao? William, wazazi wa Mang'u wenye wanaishi Mang'u hapo karibu na Mang'u walijenga hizo mashule. Wazazi wa hiyo Northeastern walikuwa wanafanya nini wazazi wa Mang'u wakijenga? So nilikuwa nasema hivi, nikiongezea yenye Gachagua alisema watoto wasome kwao mpaka nyinyi mjenge mashule national school kwenyu, ndio watoto wa Nairobi Mang'u wakitumwa huko Northeastern wanakuja kupata mashule mzuri, na watoto wa Northeastern wakitumwa Nairobi tayari shule ziko. So until you build schools in your counties or constituencies or whatever, sahii hiyo biashara ishe mpaka mjenge watu wasome kwao, mpaka mjenge mashule kwenyu. Msipojenga mashule kwenyu, msikuje mashule yenye wazazi wengine walipigania kujenga. So William, nasema hivi, watu wajenge kwao, watu wajenge kwao, watu wajenge mashule yao, watu wasome kwao. Unakuta hata hakuna mahali ya kujenga watu wanaenda kujenga Nairobi. Hata banki ikitaka kuinvest kuja kujenga hapa hawana place yani hakuna nyumba kubwa yenye banki inaweza kuja kurent. So guys, nyinyi mwenye mko Nairobi, endeni kwenyu mjenge kwenyu. Northeastern, jengeni mashule kwenyu until mkijenga mashule kwenyu ndio sasa tutakubali watoto wenyu wakuje hapa na wa hapa wakuje kwenyu. Otherwise watoto wasome kwao until mfanye ile kitu inastahili. Sio MPs wengine wa huko Central wanapeana wanajenga mashule yao, alafu nyinyi wengine pesa yenyu mnaiba. So guys, mimi nawapenda sana na kila mtu asomee kwao, and there is no apologies to that. Hata mimi nakubaliana mpaka mjenge mashule yenu.
Yes, watu wangu, wananchi wa Northeastern, habari zenu. Sasa mimi sijawahi kubaliana na Gachagua kwa chochote, sijawahi kubaliana na Gachagua, but for the first time nimekubaliana na mtu anaitwa Gachagua. Na by the way guys, we need people like Gachagua, wale watu wanasema ukweli, wale wanapiga kidonda msumari. Watu wa Northeastern, Wajir, Mandera, Garissa, kila mahali hizo area zote mnahitaji watu wenu, viongozi wenu, sana sana MPs, governors, wawaelezee pesa zenu since 2013 zimekuwa zikienda wapi. And we are saying this because Kajiado County here, Kajiado was one of the marginalized counties even now. But since 2013, Kajiado County, hospitali na mashule, shule za hii mnaita inaitwaje? ECD centers, primary schools na secondary schools plus hospitals. Kajiado County they have done very very well. MPs wa Kajiado wote, MPs wa Kajiado wote, governors wale wamekuwa since 2013 mpaka saa hii Wamezingatia Kajiado yao, wakahakikisha kwamba wamejengea watu wao shule na hospitali. Before then, watoto wa Kimasai walikuwa wanasomea Makueni, Kitui na Machakos. Just because walikuwa watu, kwa sababu ya ile hali ya kuhamahama na mifugo watu, so ulipata shule hazikuweza kujengwa, hiyo concentration ya watu haikuwa. But viongozi wa Kimasai wakati wameona county government imekuja, devolution imekuja, walianguka nayo. Hospitali sasa ukiingia hapa Kajiado, hospitali ziko everywhere, hata hapa town. Gavana kama Gavana Lenku last time alinunua kiwanja hapa town, akajenga shule, primary school. Amenunua kiwanja, a lot of money. Akanunua kiwanja, akajenga shule, ndio watu wa Kajiado waweze kusaidika. Sasa watu wa Wajir na huko Northeastern everywhere, au viongozi wenu wawaoneshe kutoka 2013 hizi pesa zimekuwa zikienda wapi? Watu wajinga wamekwisha. Na nataka kuwashukuru youth wa sehemu hizo sana because youth wa Northeastern wameamka sana na wamekasirika sana na viongozi wao kwa sababu wameona kweli Gachagua for the first time is making sense. He is talking sense. Pesa iko hapa Eastleigh na ingine iko South C. Iko South B. So muende hiyo pesa yenu itolewe mahali itatolewa, na tunataka kuona EACC pia wakiamka na wao kuanza kutafuta pesa zimekuwa zikienda wapi. Hapa hakuna watu wa kumbembelezwa hapa. Wakuja hapa Kajiado hapa wasome. Waende every village hapa Kajiado waone vile viongozi wa Kajiado na wanapata the same funding, equalization fund na pia devolution money. Waambie watu wa Northeastern pesa zao zimekuwa zikienda wapi. Wamekuwa wakilialia na kujifanya fanya marginalized, marginalized. Huko hakuna maji, hakuna shule, hakuna hospitali. 60 years after independence. Vijana ma Gen Z wa huko mwamuke, mwelezwe pesa yenu iko wapi.
I want to challenge leaders from Northeastern, specifically Marsabit County, where I personally come from. If you are saying Rigathi Gachagua lied, that the money which was allocated to those counties are being misused, jitokeze. Jitokeze. Na if hizo pesa zinatumiwa vizuri kwa county, utuonyeshe kilomita 1 ya njia ile umejenga, ama one classroom ile umejenga. Enough is enough. Mumeiba ya kutosha, mumenyanyasa maskini ya kutosha. Northeastern people hawaongei. Your days are numbered. And if you are vying for any seat in 2027 na uko kwa kiti sahi, be prepared to go home. After we have sent you home, you must be accountable for that millions and billions of money ile imepotea kwa county.